Ukosefu wa elimu ya ndoa katika jamii hupelekea ndoa nyingi kuvunjika. Hivyo, ofisi ya Mufti Zanzibar imefika mkoa wa Kaskazini na kutoa elimu kwa wananchi wa wilaya ya Kaskazini B Unguja juu ya umuhimu wa ndoa. Akifungua mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab amesema kupitia mafunzo hayo kutapunguza vitendo vingi vya udhalilishaji, kwani kuna matukio mengi yanafanyika kwa kutokuwa na elimu ya ndoa.
Nchi yetu sasa inapiga kelele sana kuhusu vitendo vya udhalilishaji. Kwa hiyo hata watu kutokujua haki zao inapelekea vitendo hivi kuongezeka zaidi. Lakini hata zile talaka ambazo zimekuwa zikitoka tu bila mpango, yani bila sababu zile za msingi, nazo pia zinapelekea matukio ya udhalilishaji kuweza kuongezeka. Na mkoa wetu wa Kaskazini umekuwa hausemwi vizuri juu ya jambo hilo. Kwa hiyo naamini tukisha kumaliza vizuri darasa letu hili, tutakuwa ni walimu wazuri. Sisi wenyewe tutakayoyapata tutayachukua na tuombe Mungu atujalie tuende tukayafanyie kazi.
Naye katibu wa Mufti Zanzibar Khalid Mfaume amewashukuru wananchi wa wilaya hiyo kwa kuhudhuria kwa wingi katika mafunzo hayo. Pia amesema mafunzo hayo yataleta utulivu na amani katika ndoa zao.
Leo ya kwanza na mahudhurio kama haya, sisi inatupa namna kusema kwamba utayari wenu katika jambo hili. Katika nyumba ukikosekana utulivu na amani, mambo yanavyokuwa yanaharibika. Ndio hayo, inawezekana mtu anakwenda kazini, mtu akakosa amani nyumbani, na yeye ndio kiongozi kule kazini, anamtika mtu barua za kumpa onyo bila sababu, kumbe ndani nyumbani kakosa nini? Anamfukuzwa kazi mtu, mara anasimamishwa, mkate mshahara mbele, lakini kumbe kakosa nini? Sasa lengo la masomo haya, ndoa zetu zimekuwa na matatizo mengi sana. Ni ukweli usiopingika, kuna migogoro mingi sana, kuna matatizo mengi sana. Lakini jambo la msingi ikaonekana kwamba inawezekana ikawa kwamba watu hawafahamu haki zao.
Akiwasilisha mafunzo hayo, mshauri kutoka ofisi ya Mufti Othman Mohamed Salum amesema ndoa ni jambo kubwa, hivyo ni muhimu wanandoa wakapewa elimu hiyo, itasaidia kupunguza migogoro mingi katika ndoa.
Watu wengi wanakosa elimu ya ndoa. Ikiwa mtu anaendesha pikipiki anapata leseni, anasoma, gari anasoma, cherehani anasoma, udaktari anasoma. Ndoa ni jambo kubwa kuliko yote. Kwa nini asisome?
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Mahonda na washiriki wa mafunzo hayo wamesema watahakikisha wanaitumia vyema elimu hiyo na kuwataka wengine kuhudhuria kwa wingi ili kujua mafunzo ya ndoa.
Na wasihi vijana wajiunge na darasa la kupata mafunzo ya ndoa, kwani watakapopata mafunzo wataingia ndani ya ndoa katika hali ambayo wanafahamu kila kitu na hawataingia katika masuala hayo. Na wale ambao wamo ndani ya ndoa, ili ndoa zao zitulie, ni vyema wajiunge na darasa ili waweze kuona faida ya ndoa na waweze kujua nini hasa Uislamu inazungumza katika ndoa.
Ndoa nyingi katika jamii zinavunjika, hivyo kwa sasa tunaweza kuweza kujifunza jinsi gani ya kuweza kuzilinda ndoa zetu, na wale ambao watakuwa hawajawahi kuoa basi tutaweza kujua kiundani manake jinsi ya kuweza kudumu ndani ya ndoa zetu na kuweza kuchunga kile ambacho tumefunzwa hapa.
Nashukuru kwa kupata elimu hiyo, kwa kutuletea elimu hii katika wilaya yetu, tutapungua changamoto yetu kubwa ya udhalilishaji. Maanake katika wilaya yetu udhalilishaji kidogo umekisiri kidogo. Pia inabidi itakuwa ni kama funzo au elimu kubwa kwa ajili ya udhalilishaji katika wilaya. Wito wangu kwa jamii, wanandoa, wachumba, wanaotaka kuolewa, kuoa, kuja kupata elimu hii inayoendelea kuanzia leo na kuendelea ndani ya wiki 10 katika wilaya yetu. Waje wajifunze ndoa ili tupate kujua ndoa ni nini, wajibu wetu ni nini na udhalilishaji ulipo.
Mafunzo haya ya wiki 10 yameanza katika mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini B. Lengo ni kuondoa vitendo vya udhalilishaji na talaka. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.